Yes, karibu sana tuzungumze na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, Hamis Kabwe, mdadisi wa masuala Simba haswa ndio tunakuja kuizungumzia hapa. Simba imevurugwa, Simba ni kama imepagawa baada ya maneno mengi kusemwa kwamba Simba anafungwa tu huko nchini Misri. Mnyama Simba akaweka matokeo hadharani, amemtandika mtu. Nikasema nimtafute ndugu yangu baada ya juzi kuja kudodosa dodosa na kusema ya kwamba Simba amefungwa. Lakini jambo jingine ni Tanzania inashuka dimbani dhidi ya Morocco, mchezo wa robo finali tutauchambua hapa na ndugu yangu, lakini kubwa zaidi tunapewa nguvu kubwa sana na mabingwa hawa Channel 1 Car Wash, mabingwa hawa ambao wanatoa huduma mbalimbali kabisa. Kama gari yako inahitaji huduma za service, basi unaweza ukaona Channel 1 Car Wash. Huduma ambazo zinapatikana hapa ni kama 3D agreement, kubadilisha matairi, lakini pia service ya engine yako. Kwa hiyo kama gari yako engine inasumbua, unaweza ukawacheki Channel 1 Car Wash ukapata huduma mbalimbali kabisa. Lakini pia wanatoa kama wanabadilisha oili, kama gari yako inazingua oili, basi unaweza ukawacheki Channel Car Wash kwa huduma ambazo tumeziorozesha hapo. Wanapatikana Mabibo, chuo cha NIT. Kwa hiyo unaweza ukafika Mabibo pale kama mkazi wa Dar es Salaam, lakini pia kama sio mkazi wa Dar es Salaam unaweza ukaulizia Mabibo NIT ukawapata hapo. Kwa nambari ya simu ni 0679992223. Kwa hiyo unaweza ukawapigia hapo ama ukawacheki WhatsApp na wakakupa maelekezo zaidi. Fika Channel 1 Car Wash, tatizo lako liishe. Bana, karibu sana tuizungumze michezo. Kabwe, upo vizuri?
Naam. Nipo vizuri Singano, upo?
Nipo kaka.
Mzee wa Zengwe.
Dar es Salaam. Mimi ni mzee wa Zengwe kwani kwaka?
Upo? Ah, si mimi tena. Ahmed Ally huyo.
Ah, wewe ndo unanitengenezea zengwe kaka.
Mimi tena. Unazengwe wewe? Ahmed Ally.
Hatari.
Ahmed Ally kakuua sana rafiki yangu. Sio mbaya lakini sio mbaya.
Kabwe.
Ni vizuri, mimi nafikiri unafanya kazi nzuri, ndio maana Ahmed Ally kaona hicho kitu ambacho unachokifanya wewe. Ujumbe ina maana unafika mzee. Au
Bwana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mnyama Simba kavurugwa. Mnyama Simba anatembeza dozi tu nchini Misri. Bana, hii Simba mbona kama imeanza kuwa tishio mapema?
mara hii wewe sasa ndio unakuja kuniambia mimi hivi. Juzi hapa hawajaposti matokeo ukaja kunioji hapa. Ah, kwa nini hawajaposti matokeo? Ila sasa hivi hapa ah, hii simu imekuwa tishio sana. Kisha mposti matokeo wameshinda. Ah, wewe mnaye unazengwe sana. Ah, ukweli ni kwamba mimi nafikiri ni sehemu ya maandalizi. Simba ni bora. Simba ni bora tangu msimu uliopita. Msimu huu wanajaribu tu kuongeza udambwidambwi kwa ajili ya msimu ujao kuja kuendeleza dozi ya msimu uliopita. Subira vizuri. Yaani kuna eneo ambalo dozi ilikuwa haijakamilika, ila msimu huu sasa unaokuja Simba nafikiri wanaenda kukamilisha dozi, na ndio maana wameamua kufanya kila kitu. Yaani kuhakikisha kwamba bwana Fadlu Davids yeye ni maeneo gani ambayo ana mapungufu bwana, yao sijui eneo la midfield, haya tajiri Mo Dewji katoa fedha, haya fanya. Oh, sijui ushambuliaji, haya tajiri Mo Dewji, watu wanabadilisha, wamekamilisha eneo la ushambuliaji kuwa bora zaidi. Sijui vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Simba sasa hivi ni kama vile ilikuwa theater kwenye eneo lile la upasuaji. Lakini sasa hivi sasa walishaanza kurecover, kila kitu kinaanza kuwa vizuri zaidi. Na hata yule mgonjwa ambaye alikuwa ICU anapumua vizuri na anaongea na watu vizuri, safi. Kwa kifupi Simba wako vizuri sana. Msimu ujao mimi naamini kabisa patawaka moto sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mnyama Simba Sports Club namuona kabisa akija kufanya mauaji ya Sharobera. Mimi naamini hivyo. Mnyama Simba kwa aina ya usajili waliofanya, maandalizi ya msimu wanaofanya, umeona?
Kabwe ya kwamba
Wewe mwenyewe unadhani unaona ujue. Achana na matokeo tu uwanjani. Ukitaka kujua kwamba Simba sasa hivi kuna eneo ambalo wanajiendesha vizuri sana na kuna vitu ambavyo wanafanya kwa usahihi zaidi, umeona? Kwa mfano kama leo ilikuwa ni siku ya mapumziko, nimeona wachezaji wameenda ku refresh mind, umeona? Tumeona kina Jonathan Sowah, tumeona kina Elie Mpanzu wako kwenye ngamia, umeona? Wameenda kuangalia maeneo ya makumbusho pale Misri. Lengo na madhumuni ni ku refresh mind, umeona? Wakishatoka kule, wakishakuja hapo kwenye msimu ni heka heka. Maneno ya kina Kisugu, utani wa jadi, mambo yote wachezaji watafanya nini? Watayasikia hapa. Vurugu nini, kocha kuishi kwa pressure, mara umefungwa, mara umekutana na hili na hili, mwisho wa siku unafukuzwa benchi la ufundi. Kwa hiyo watakutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo Simba kwenye eneo la maandalizi, mimi kiukweli nasema kwa msimu huu Ni timu pekee ambayo imefanya maandalizi ya msimu vizuri zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Mechi za kirafiki wanazipata kwa wakati, umeona, wanapata hata muda wa kupumzika, wachezaji wanapata muda wa kujuana, kusomana tabia. Kwa mfano mtu alikuwa mfahamu Jonathan Sowah kitabia, aishamjua kwa muda ambao amekaa kule, umeona. Kwa hiyo wachezaji waishajuana, yani mwezi mzima ule mwezi mzima tuseme na wiki nyingine moja wakipata, alafu mpaka kuja hapa Jonathan Sowah, hata kama kuna vitu ambavyo watu walikuwa hawavijui walishavijua. Semfuko Chazi, sijui nani, Morris Abraham, Kante yule, umeona, Nabi Kamara, wachezaji wale wapya wote tayari washaanza kufanya nini, washajulikana. Na kizuri zaidi ni Maema naye baada ya kutolewa tena kwenye CHAN naye kafanya nini? Kaenda kuungana nao pale Misri.
Tayari Neo Maema ametua Misri.
Akashaenda Misri, kashaenda kuungana na timu kwa sababu hakuna muda wa kupoteza. Msimu ndio unaenda kuanza hivyo. Na bahati nzuri yeye aloipata alikuwa anacheza mechi za kiushindani. Kwa hiyo kwenye fitness level yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo akienda kuungana na wenzake kule ni rahisi hata mwalimu kufanya nini, kumtumia. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri pre-season ya Simba imefana na inaendelea kufana. Kitu pekee ambacho tunachokisubiria ni tarehe 16 dabi ya Kariakoo.
Hapo hapo kabla tujafika kwenye tarehe 16 ya Ngao ya Jamii, ni wazi Simba ndio imefanya pre-season bora msimu huu.
Kabisa, bila shaka yote.
Hebu iweke kauli sawa sawa. Simba
wamefanya pre-season bora, pre-season ambayo itacombine wiki 6 zile perfectly. Lakini mechi nyingi za kirafiki. Kwa mfano mpaka hivi sasa wamecheza mechi 3. Na wengine ni Azam FC pia. Umeona ukiitoa Simba wanafuatia ni Azam FC. Hao ndio wamefanya proper pre-season ambayo unasema yes, hii pre-season ni ya kueleweka kabisa na mpata muda wa kutosha na kucheza mechi nyingi za kirafiki. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo mpaka kuja kuanza msimu kila kitu mimi naamini kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club kwenye hilo ni wapongeze viongozi na advantage walioipata pia ya mashindano pia ya CHAN. Umeona kwa hiyo yanafanyika hapa kwetu, wanapata muda mwingi sana kufanya training, kujitengenezea mazingira mazuri ya kupata fitness level, mwalimu kuingiza mbinu zake, wachezaji kusomana tabia, mwalimu kujua tabia za wachezaji wapya. So binafsi kwangu mimi wamefanikiwa sana kwenye pre-season msimu huu Simba Sports Club.
Bana Kabwe, umezitazama mechi za Simba za kirafiki. Abdalla Charles Semfuko, mimi mzaliwa wa Tanga, namfahamu vizuri sana ndugu yangu huyu. Anahudumu sasa hivi katika eneo la kati la wekundu wa Msimbazi Simba, na ukashusha andiko baada ya mechi za kirafiki ukasema ya kwamba miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa ni Abdalla Charles Semfuko. Ni wazi kuna wachezaji wengine wapo Young Africans wanazidiwa na Charles Semfuko.
Ya, bila shaka yote.
Naomba uweke kauli mwenyewe sawa sawa kwamba
Semfuko Charles labda ije imchukue pressure ya timu kubwa wa mroge. Ila kwenye issue ya Nandi ya kusema kwamba ana uwezo na ubora, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu kwenye kikosi cha Young Africans tena wa kimataifa hawamfikii.
Tuweke sawa kwamba kuna baadhi
ya wachezaji tena hata wa kimataifa waliosajiliwa msimu huu kwenye kikosi cha Young Africans na Simba Sports Club hawamfikii. Hawamfikii Semfuko Charles. Binafsi ukiutoa usajili wa Jonathan Sowah kwenye kikosi cha Simba Sports Club, usajili mwingine bora ambao wameufanya Simba kwa msimu huu nafikiri ni wa bwana mdogo Hussein Charles Semfuko. Simuona vizuri? Moja kati ya talent kubwa sana ambazo kiuhalisia mimi nilikuwa nazihusudu sana kaka. Asikwambie mtu, na nikasema kwamba ipo siku kwa watu ambao wanafuatilia mpira kwa ukaribu, wenye jicho la kujua wachezaji wazuri, wataenda watamsajili Semfuko Charles kwenye timu kubwa. Sio vizuri? Na kwa bahati nzuri Simba Sports Club wamepata hiyo bahati ya kumsajili bwana mdogo Semfuko Charles. Ni box to box midfielder, ana uwezo kucheza kama central midfielder, ana uwezo kucheza kama attacking midfielder. Sura nzuri lakini roho mbaya anapokuwa uwanjani.
Kabwe, wapo akina Bala Conte pale Young Africans katikati, wapo akina Dumbia. Ni wazi Semfuko ni bora kuliko hao wachezaji
kwa maana ya nafasi, kwa sababu nikimwangalia Semfuko Charles na yeye ni ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la box to box midfielder, ana uwezo wa kucheza kama central midfielder. Bala Conte na yeye ana uwezo wa kucheza kwenye eneo hilo, sio defensive midfielder per se. Sio vizuri eh? Kwa maana Semfuko Charles, lakini kwa Bala Conte ni defensive midfielder na Semfuko Charles unaweza kumtumia hivyo, ila Musa Bala Conte anaweza akawa anapata sifa nyingi sana kwa sababu ni Musa Bala Conte kutoka Guinea. Semfuko Charles hawezi kupata sifa nyingi sana kwa sababu anatokea Tanga, Tanzania, na alicheza Coastal Union ya Tanga.
Sio vizuri. Ila kwa maana ya ubora na uwezo binafsi, mimi naamini kuna wachezaji wengi. Kwa mfano kama bwana mdogo Lassine Kouma, sioni kama anamzidi mimi Semfuko Charles.
Naomba tuiweke sawa huyu Lassine Kouma ambaye ni namba 10 ya Young Africans.
Kwa maana ya talent. Na sio ujue Lassine Kouma sio namba 10. Bora vizuri eh? Yaani ana uwezo wa kucheza kama namba 10, ambapo pia hata Semfuko Charles naye ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Ni central attacking midfielder. Sio vizuri eh? Na Semfuko Charles anaweza kamudu kucheza hiyo. Yaani ana hiyo versatility na ana uwezo pia kucheza kama holding midfielder Semfuko Charles.
Kwa hiyo kauli sahihi ni kwamba Semfuko ni bora kuliko
Binafsi kwa jinsi ambavyo nilivyomwangalia Semfuko Charles,
na tuweke kauli
ni bora binafsi. Mimi naamini kabisa ni bora kuliko hata Nandi Lassine Kouma.
kwamba tuweke kauli sawa kwamba tusiendelee, iweke mwenyewe kauli kwamba huyu Semfuko kutokea Tanga Coastal Union.
Mimi namfahamu vizuri Lassine Kouma. Ni kwa sababu Semfuko Charles anatokea Tanga, Lassine Kouma anatokea Mali.
Ila
Ila kwa maana ya ubora, mimi naamini Semfuko Charles ni bora kuliko Lassine.
tuweke nukta. Mchezo wa dabi ya Kariakoo Ngao ya Jamii.
Unazingua sana ujue. Dabi ya Kariakoo bwana ni utakuwa ni mchezo mgumu sana sana sana. Mimi nimeuita mboga moto, ugali moto, maji moto, sio vizuri eh? Na kila kitu utakachokigusa kinaunguza. Itakuwa ni mechi ngumu sana sana sana. Na hii ni mechi ambayo nafikiri binafsi ni mtego kwa Fadlu Davids. Ya mechi ya Young Africans na Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii ni mtego kwa Fadlu Davids. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Fadlu Davids ujue kaachiwa afanye usajili, amehusishwa kwenye usajili wa Simba Sports Club. Pili, Simba Sports Club wamefungwa na Young Africans mara tatu. Fadlu Davids kwenye hizo mara tano yeye kachezea vipigo vitatu mfululizo mbele ya Young Africans. Obvious, viongozi wa Simba watadimandi matokeo mazuri kwenye huo mchezo kwanza. Pili, ni mchezo ambao utawafanya Simba kuchukua taji lao la kwanza baada ya miaka karibia hata mingapi, mitatu kupita.
Minne.
Mara mwisho walichukua chini ya yule Robertinho.
Unazungumzia Ngao ya Jamii?
Ngao ya Jamii.
Of course.
Subira vizuri eh? Kwa hiyo itarudisha morali na hata wachezaji pia itawaboost psychologically. Watataka kwenda kupambana zaidi kuchukua taji lingine. Sijui vizuri eh? Obvious viongozi wa Simba wanalitaka lile taji la nini? La Ngao ya Jamii, kurudisha morali na kutoa imani sasa kwa mashabiki pia wa Simba. Lakini Young Africans wamebadilisha kocha. Wewe Fadlu Davids ulikuwa na Simba tangu msimu uliopita. How come Young Africans wanakufunga tena mara ya 4? How come Young Africans wanawafunga Simba mara 6 mfululizo? Kuna kitu kwako hakipo sawa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi